Kusema ya kwamba nimeokoka si sifa, hapana. Lakini je, unaishi maisha gani baada ya wokovu? Ukikaa peke yako kitafakari kwamba sasa hivi Yesu Kristo akarudi, je, kweli nitanyakuliwa? Je, kweli nitakwenda na Bwana? Tunapoimba kwamba twendeni kwa Yesu, je, kweli nitakwenda kweli na Yesu au nitabaki mahali hapa ninalia na kusaga meno, hakuna msaada wowote? Ushawahi kutafakari ndani ya chumba chako, kitandani kwako, ukajitafakari maisha yako jinsi yalivyo, ukajitafakari kwamba je, kwa njia zangu hizi ambazo niko nazo, ni kweli Yesu Kristo akirudi sasa hivi naweza nikaenda naye? Maisha si pesa tu ambayo tunaitafuta kila siku, si vitu ambavyo tunavihitaji sasa hivi, hata sio uponyaji ambao unauhitaji sasa hivi, hapana. Lakini je, roho yako sasa hivi kweli ndio mimi ndio, ni kweli ndio naumwa, ni kweli ndio napitia mahangaiko, ni kweli hapa duniani kweli kuna matatizo ambayo nayapitia, lakini je, haya matatizo nitaenda nayo pia na mbinguni? Nitakwenda tena kuteseka miaka kwenda na kurudi milele na milele, nitachomwa kwenye ule moto? Mtu wa Mungu, ukiutazama tu moto tu wa kupikia ukikuunguza, unaisikia jinsi gani ambavyo unaumiza. Najua hizi injili watu wengi hawazipendi, wanasema hizi injili ni za kizee, wanasema ya kwamba hizi injili ni za kizee, lakini cha kushangaza pia hata vijana pia wanakufa. Unajiuliza, mtoto wa miaka 21, mtoto wa miaka 20, mtoto wa miaka 19, wengine miaka 6 amekufa pale, ana makosa gani? Unatazama mtoto mdogo mwingine miezi 3, mwingine kazaliwa leo, anakosa gani? Lakini anakufa. Ushawahi kujitafakari kwamba sawa, sasa hivi ndio nina miaka 26, ni kweli ndio nina miaka 30, lakini je, baada ya hapa, haya mahangaiko yote nimeyapitia hapa duniani, nikishakwenda huko pia mbinguni nitakwenda kweli, nitaenda tena kuhangaika au nitaenda kuketi pamoja na Baba nikicheza naye, nikiimba naye?